E bwana, uhali gani mwanafamilia? I hope uko poa kabisa. Karibu tena kwa mara nyingine kwenye hii channel yetu pendwa. Basi niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusihi tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia hapo kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo tu utakuwa umeweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana bwana. Nadhani wengi tunafahamu kama Naseeb Abdul, Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, wawili hawa miaka ya nyuma kidogo walishawahi kuwa kwenye mahusiano na waliweza kufanikiwa kupata familia au kupata watoto wawili, mtoto wa kike na mtoto wa kiume ambao ni Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, ambapo Princess Tiffah ni mtoto wa kike na ndiye mkubwa, lakini Prince Nillan ni mtoto wa kiume na ndiye mdogo. Japokuwa wawili hawa hivi sasa wapo tena kwenye mahusiano, wanaishi kama wazazi, wanalea watoto wao na kila mmoja yupo na mahusiano yake mengine huko, ambapo Zari the Boss Lady yupo na Shakib. Tunafahamu kama Shakib ndiye mume wa Zari the Boss Lady, ndicho kibenteni chake ambacho anatamba nacho huko Afrika ya Kusini, huko South Africa. Lakini pia kadhalika Diamond Platnumz naye yupo na mahusiano yake mengine, mambo yake sio haba, yupo na bibie Zuhura. I think tulio wengi nafahamu hilo, kama Zuchu na Diamond Platnumz wawili hawa ni wanandoa rasmi, ingawa hapo awali haikuwa public, ilikuwa kama siri, lakini baadaye tukaweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa kwa sababu picha kadhaa pamoja na video ziliweza kupostiwa na kusambaa huko kwenye mitandao ya kijamii zikaonyesha wawili hawa wakiweza kufunga ndoa, japokuwa kulikuwa na rumors kadha wa kadha, watu wakisema kwamba zile ni kiki tu, ile ndoa sio ya kweli, vitu kama hizo. Lakini Diamond Platnumz kwenye moja interview pamoja na Way Up with Angela hii huko New York Marekani, aliweza kuhojiwa ile swali kwamba kweli ameweza kumwoa bibi Zuhura, lakini aliweza kusema kwamba ile ndoa ni ya kweli, sivyo vile ambavyo watu wanasema kwamba ni kutafuta kiki na nini vitu kama hizo. Aliweza kusema kwamba hiyo ndoa ni ya kweli kabisa, japokuwa haikuwa planned. Aliamka tu akasema basi mimi nataka nimuoe huyu mwanamke wangu, na akaweza kumuoa. Aliweza kufunguka mengi sana kusema kwamba hata mama yake mzazi, Mama Dangote, hakuweza kumweka wazi kama anaweza kufunga ile ndoa. Maanake hata Mama Dangote alifanyiwa tu kama surprise baada ya ile issue kuweza kutokea, baada ya kuweza kufunga naye ndoa, akaweza kumtaarifu tu mama yake kwamba mama yangu, nimeweza kumwoa bibi Zuhura, nisameni wewe radhi sikuweza kukupatia taarifa, lakini ni maamuzi tu ambayo niliweza kufanya tu ghafla, kwa sababu moyo wangu uliweza kunituma, kwa sababu ni mwanamke ambaye anani appreciate, ananipenda, ndio maana nikaweza kufanya hayo maamuzi ya ghafla tu na kuweza kufunga naye ndoa. Kwa hiyo ile ndoa ilikuwa ya kweli kabisa, bibi Zuhura na hivi sasa pamoja na Diamond Platnumz na Naseeb Abdul, wawili hawa ni wanandoa rasmi kabisa. Kwa hiyo wanatambulika kiserikali pamoja na kidini pia. Serikali yetu ya Jamhuri inatambua hilo, lakini pia dini yao ya Kiislamu inatambua hivyo kama Naseeb Abdul ndiye mume halali kabisa wa bibi Zuhura. Na uzuri ni kwamba kuna habari za chini chini za chini ya kapeti, lakini hazipo rasmi kabisa, ambazo zinasema kwamba Zuchu bwana ana ujauzito, Zuchu ana kibende, Zuchu ana mimba ya Naseeb Abdul ya Diamond Platnumz. Ndivyo mambo yalivyo, na tunafahamu moja ya ndoto kubwa sana bibi Zuhura ni kuwa na Diamond Platnumz. Ndio maana ameweza kupambania sana yale mahusiano mpaka pale ambapo yameweza kufikia. Tunafahamu vitimbu vingi sana ambavyo ameweza kukutana, changamoto nyingi, obstacles nyingi sana ambazo ameweza kukumbana nazo kwenye yale mahusiano mpaka pale ambapo yameweza kufikia. Ni dhahiri kabisa na mapenzi ya dhati juu ya mwanaume huyu, ndio maana hayo yote ambayo alikuwa anayapitia hakuwahi kukata tamaa hata siku moja. Mawifi walikuwa wampendi, ndugu upande wa kiumeni walikuwa wampendi, lakini pia hata watu wengine walikuwa wanamuita kama vile king'ang'anizi, king'ang'a, anajipendekeza kwa Diamond Platnumz, lakini hakuwahi ku give up, hakuwahi kuwa disappointed directly. Alikuwa anaamini kwamba ipo siku atakuwa na Diamond Platnumz. Na siku zote anasemaga bwana, mvumilivu hula mbivu na subira yavuta heri. Ukiona kiza kimezidi, basi jua nuru inakaribia au asubuhi inakaribia. Kwa hiyo Bibi Zuhura baada ya kuweza kuvumilia mapito hayo yote na hatimaye akaweza kufunga ndoa na Diamond Platnumz na ndoto yake basi ikaweza kutimia. Na hivi sasa wawili hawa ni wanandoa, na inshallah bwana, huyu bidada huyu Bibi Zuhura ni mama kijacho wa mtoto wa jinsia ya kiume. Ndivyo ambavyo hizo habari Tuliweza kuzipata hivyo kupitia Baba Levo, kupitia moja interview aliweza kuhojiwa ile swali kwamba kweli Bibi Zuhura ni mjamzito. Ndivyo ambavyo aliweza kusema kwamba kweli ni mjamzito na mtoto ambaye ameweza kumbeba tumboni mwake ni mtoto wa jinsia ya kiume. Ndivyo ambavyo Baba Levo aliweza kusema hivyo. Sasa kuna issue kubwa sana ambayo imeweza kutokea kati ya huyu mzazi mwenzie wa Diamond Platnumz, huyu Zari the Boss Lady huko South Africa, na huyu mke wa hivi sasa Bibi Zuhura. Tunafahamu bwana, wanawake kuna namna moja ama nyingine huwa hawaelewani hivi, especially kama kuna vitu fulani washawahi kushare, basi wale watu kuelewana sio jambo ambalo ni jepesi, japokuwa wengine baadhi wanaelewana vizuri. Ndio maana watu wanaoaga wanawake wawili, watatu, wanne na bado tu wale wanawake wanakuwa wanapendana, lakini ni swala ambalo mara nyingi inakuwaga kama lina ugumu fulani hivi. Sasa kuna issue kubwa sana ambayo imeweza kutokea kati ya mzazi mwenzie huyu Zari the Boss Lady, mzazi mwenzie wa Diamond Platnumz pamoja na huyu bibie Zuhura. Bwana huyu Zari the Boss Lady ameweza kuja kwenye mtandao wa kijamii na kuweza kutamba sana, kujitapa sana, kusema kwamba still anampenda sana Diamond Platnumz na Diamond Platnumz ni mume wake hadi sasa, kwa sababu huwa wanakutana akienda huko South Africa, wanakutana hotelini, wanapasha viporo, vitu kama hizo. Lakini pia ameweza kuplani kwamba anataka kuzaa naye mtoto mwingine, maanake mtoto wa pili. Ndivyo ambavyo ameweza kujitapa kwenye mtandao wa kijamii hivyo na kusema kwamba Diamond Platnumz still bado ni mume wake. Bibi Zuhura aache kutamba sana na kujisahau na kusema kwamba yupo peke yake. No, Diamond Platnumz bado anampenda sana mwanamke huyu, ndio maana kila akienda huko Afrika ya Kusini lazima wakutane hotelini, basi waweze kupasha vipolo, kama ambavyo siku zote tunasemaga bwana, wazazi huwa waachane, watu ambao walishawahi kuwa kwenye mahusiano na kufanikiwa kupata familia au kupata watoto wawili hao, kuachana ni ngumu sana. Wakikutana tu lazima wapashe viporo. Wanasemaga huwa wanatengana kwa muda tu, lakini wakikutana wanapasha viporo ili basi mambo yaweze kwenda kuzuri kabisa, kitu ambacho kiliweza kuwakutanisha nao wawili hao. Basi kwa mara nyingine wanakutana tena kimwili, wanapasha viporo. Ndio maana wanasemaga bwana, wazazi huwa hawaachani. Kwa hiyo huyu Zari the Boss Lady ameweza kuja kwenye mtandao wa kijamii na kuweza kutamba sana, ameweza kufunguka kalio mengi sana na kusema kwamba Diamond Platnumz still anampenda sana, wanawasiliana every day apart from watoto wao, kuwasiliana kuhusu watoto wao, mambo ya ada, mambo ya malezi, mambo ya nini nini, mahitaji ya nyumbani. Kama Diamond Platnumz tunafahamu kama baba inabidi uwe providers mkubwa sana wa mahitaji ya watoto wako. Kwa hiyo huyu Zari the Boss Lady ameweza kusema kwamba ukiachana na masuala ya watoto wao, lakini kuna mambo yao ya mahusiano bado yanaendelea kati yao, na ameweza kuplani kwamba anataka kumzalia mtoto mwingine. Bwana, hii issue haijaweza kumpendeza sana Bibi Zuhura na kuja kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kufoka sana na kuweza kumtamkia kauli ambazo nzuri sana, kauli za dharau, kauli kama za kumtusi sana huyu bibi Zari the Boss Lady, na kama anamtishia hivi na kumpatia kama onyo na kusema kwamba nakukanya sana wewe mwanamke, we bibi kizee, we kimwanamke, naomba ukae mbali sana na mume wangu, naomba nisikusikie kwa mara nyingine ukitamka kauli za aina hiyo. Jaribu kuheshimu ndoa za watu. Imagine hata wewe hiyo ndoa yako ulionayo, basi mtu anakuja kuiletea mambo ya ajabu ajabu kama hivyo, unachukulia poa tu, unakuja kumtamka maneno ya ajabu ajabu unavyotaka wewe. Mimi sijapendezwa na hicho kitendo hata kidogo. Naomba utafute wazee wenzio huko, lakini sio mume wangu. Naomba ukae mbali sana na mume wangu, tafuta wazee wenzio. Huyu mume wangu nampenda sana na ananipenda sana, ndo maana akaweza kunioa kwa ndoa kabisa. Wewe angekuwa anakupenda asingeweza kukuzalisha hao watoto wote wawili na kuweza kukuacha. Ni dhahiri kabisa ni mwanamke ambaye haufai kwa chochote kile, ndio maana aliweza kukuzalisha tu na kuweza kukubwaga. Laiti angekuwa anakupenda basi angeweza kudumu na wewe. Lakini mimi ananipenda, ndio maana akaweza kufanya hao maamuzi ya kuweza kufunga ndoa na mimi. Ni dhahiri kabisa aliweza kuniridhia na kuona ni mwanamke ambaye namfaa, ndio maana akaweza kufunga ndoa na mimi. Kwa hiyo naomba uheshimu ndoa za watu, usije kuzichukulia ndoa za watu ovyo ovyo, lakini pia jaribu kuwa na utu. Vitu kama hizo ndivyo ambavyo Bibi Zuhura ameweza ku share hivyo kupitia Instagram story yake. Nitaweza kuwekea screenshot za huyu Zari the Boss Lady pamoja na Bibi Zuhura hapo mbele, pamoja na video zao ambazo walikuwa wakiongea huko kwenye mitandao ya kijamii wakaweza kurushiana hayo maneno. Bwana, mambo ndivyo yalivyo. Wawili hao wameweza kurushiana maneno machafu sana kutokana na vile ambavyo wameweza kuibiana wanaume na vitu kama hizo. Bwana, tufahamu huyu Zari the Boss Lady, hizo habari ni za kweli kwamba ameplani kuzaa na Diamond Platnumz, lakini pia kwamba wakikutana wao wanapasha viporo. Je, hizo habari ni za kweli kwamba Diamond Platnumz still anampenda mwanamke huyu? Hatufahamu hizo habari kama ni za kweli au la, lakini wacha comment hapo, make sure drop comment yako ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Je, unadhani hizo habari ambazo Zari the Boss Lady anaweza kuzielezea ni za kweli au sio za kweli? Make sure wacha comment hapo na drop comment yako ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako hii ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu upendo, basi chini ya video hiyo upande wa kulia hapo kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Kwa kufanya hivyo tu utakuwa umeweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuweka hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment. Kwa maoni yako kwa hicho ambacho nimeweza kukujuza ni jambo ambalo ni la msingi sana. Bwana, mambo ndivyo yalivyo mpaka hapo. Mimi sina la ziada, nikutakia wakati mwema, tukutane next time na kwaheri. Bye bye.